Here where I'm standing, this is a head teacher's office, and here is deputy head teacher's office. And this is it. It also works like a store where we keep our foodstuff. And we are very sorry, people have taken advantage of the status of our school. It's a temporary structure, so they still using just passing through the wall because it's iron corrugated sheets. So we are pleading, if we can fast track our new structure, they make at least one class where we can keep our school property, it will be better. Now you can see they have stolen food stuff for learners and also learning material like textbooks and exercise books and writing material. We are very sorry and saddened with the situation. As you can see, these are school files, very important file. This is a Luanda Farm borrowing and TSC material. We have home minutes. We have a TSC file here with us. These are legal document which is supposed to be kept well. These are lesson attendance file. It's a lesson attendance file as you look at it, and it has been thrown anyhowly. And these are TPAT file. These are very important documents that they should be kept safely. These are copy of birth certificates of learners, which are very essential when you're registering for NEMIS. And these are teachers' file, which should be kept well. There is also a conduct of ethic book. We need to have it. And you can see it has been tampered with. We were wondering, what are these people looking for? Despite stealing foodstuff, they're also tampering with the files of the school and the stationery in the school. And we are fearing we might not have discovered all that is lost. With time, we might discover very important, crucial documents that are missing here. Because we are seeing books are not the way we kept. Some files, we are not getting them clearly. But with the time we shall check and see if they are still there. Because you can see this is now a senior cupboard for our document. It was broken into. This is our table. Everything was thrown out. So we are very thankful Mheshimiwa is doing something, but how we wish he fastened it so that we can have a secure place where we can keep such a material. Here we are exposed. We are just vulnerable. Anything can happen because it was during raining when people entered this room and they passed through a wall and they stole these much things. So we don't know even, we are wondering. May God forbid. So as you see, books are thrown anyhowly, files are thrown anyhowly, utensils are anyhowly. But hope all will be well as Mheshimiwa will work on it a bit faster. We complete one of the building, we keep our material there. It can be good at least.
This is terrible. Wameiba textbooks zetu zote. We had a donation of textbooks.
Those are my school files.
Hii shule ni mojawapo ya shule za serikali, lakini hawajawahi pata mkao tangu ianzishwe. Mwanafunzi hajawahi pata mkao wa serikali, ndiposa tuko katika hii hali, na mwaka ujao tutakuwa na darasa la 9 ambalo hatutapata hata darasa, kwa sababu serikali imeamua inatujengea madarasa 8, lakini inaenda kwa mwendo wa polepole kujengwa. Tunaomba mwanakandarasia ajumuike, at least akakamuke, afanye haraka haraka, tuone kama wanafunzi wataingia kwa hizo madarasa mwaka mpya. Hata hii vitu imepotea, tungekuwa na jombo na jengo maalum lile lina msingi thabiti, havingeibiwa, vingekuwa vingali ndani, kwa sababu ni mahali pa muda tu, haikuwa darasa za wanafunzi kukaa ndani, na ni darasa zile ziko risky sana, zinahatarisha hata maisha ya wanafunzi, kwa sababu wakati wa mvua ni baridi mingi, tuna floods kwa hizo darasa. Wakati wa jua ni joto mingi, tuna joto mingi, na darasa zenyewe ni ndogo sana na wanafunzi ni wengi. Hii shule ilianza mwaka wa 54, 1954, na ikaja ikatitimia ikafa, na kanisa la Friends African Mission likaifufua. Serikali ikakubali, ikarejista tena shule, ikachukua shule kama yao. Na nimekuwa hapa kama mwalimu mkuu kwa miaka 3, na kila kitu chenye kinahitajika na serikali tumetimiza, kwa sababu kama ni watoto kuweka NEMIS wako hapo, wanafanya mtihani, wanapita, na tuna wanafunzi wengi. Kijiji kinajivunia hii shule, wanaleta wanafunzi. Kuna wale wanaletwa na gari, kuna wale wanaletwa na pikipiki, kuna wale wanaletwa na wazazi tu. Na ni kwa sababu ya yale masomo wanafunzi hao wanapata kwa hii shule. Inabidi kila mtu ajivunie, ahakikishe mwanafunzi wake amepata nafasi. Tumeongea na mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Ikana, tunamshukuru sana. Aliamua kutujengea darasa nane, lakini mwanakandarasia amechukua muda sana bila kukamilisha huo mjengo. Kwa sasa ilitakana uwe umekamilika, wanafunzi wanautumia, na hii vitu ya wanafunzi tungekuwa tumeweka hata kwa hiyo madarasa, hazingeibiwa, zingekuwa ziko salama. Ndio shuku na wasiwasi tuko nayo kubwa, kwa sababu wazazi tayari wameitisha nafasi katika shule zao, wanataka wanafunzi wache hapa, wanafunzi wa darasa la 7 watakana wakuje, darasa la 9 wache, lakini darasa mahali pa wanafunzi kusomea ni shida. Kwa hiyo tutaomba serikali watusaidie ili haya madarasa yakamilike, wanafunzi wapate mahali mwafaka pale wanaweza somea. Tunatumia vyoo sawa na wanafunzi, walimu na wanafunzi wanatumia vyoo sawa, lakini hiyo vyoo mpaka hata walimu wakigawana na wanafunzi havitoshi. Kulingana na maagizo ya Wizara ya Afya, hiyo vyoo havitoshi. Tumesikitika sana kwa shule yetu kuibiwa mchana wakati tulikuwa na mvua. Ilikuwa mwendo wa saa 10, saa 10, saa 11, tulikuwa na mvua mingi, na wezi walipata nafasi ya kuingia kwa ofisi yetu, na tunasikitika sana wizi vile inafanyika mchana na watu wangali wanaona. Tukiweka roughly ni takribani shilingi karibu 120,000 ile imepotea, na hatujui vile tutarecover kwa sababu hatujapata mkao wa serikali kamili. Wazazi wenyewe ndio wanajikakamua ndio tupate hii material ya kusoma na vyakula vya wanafunzi. Hawa watu wanachukulia uzito kwa sababu darasa zetu hazina ukuta maalum, ni za kutumika kwa muda, the temporary structures. Kwa hivyo wanachukua hiyo wakati, wametumia hiyo nafasi kukata mabati na kuingia kwa ofisi, wakaiba mahindi yetu, wakaiba maharagwe, mchele na sukari, vitabu vya wanafunzi vya kuandika ndani, vitabu vya wanafunzi vya kusoma na vitu zingine zile hatuwezi tambua sasa kwa sababu vimetapakaa, kila kitu imetapakaa ofisini, and we wondering how long did it take and during daytime.
Indeed, we are scared of the security. Usalama wetu tunahofia kwa sababu kama tunaweza ibiwa mchana, hatujui na usiku tutafanywa namna gani. Na ni kwa vile tu tumeripoti hii kisa kwa polisi, polisi walikuja haraka, lakini hatujapata mshukiwa hata mmoja mpaka wa sasa. Kwa hivyo tutaomba serikali itusaidie kwa uchunguzi, kwa sababu wanafunzi wetu huenda wakakosa vitabu vya kutumia tunapofungua shule, vitabu vyao vya kuandika pia haviko, na vifaa vya mafunzo vile vimepotea, vitasumbua sana. Na shule yetu iko na idadi nyingi ya wanafunzi, wanafunzi takribani 448. Na pia tutaomba jamii ishirikiane na askari ili kuwajuza ni nani hawa wakora ambao wanasumbua kijijini.
Kwa majina naitwa Boniface Makalasia, nikiwa mwenyekiti wa shirika la wazazi wa hii shule yetu ya Luanda Primary, na ni huzuni kubwa sana kwa maana kulingana na vile hali iko, ni kama shule yetu imesahaulika, ni kama hakuna mtu anakumbuka kuna shule inaitwa Luanda Primary School. Ukiangalia ofisi ya mwalimu mkuu na deputy wake inakaa kama zizi la ng'ombe. Sio ofisi na sio hata classes zinatakana zikuwe kwa wakati kama huu. Hii si ile era inatakana tukuwe na classes za mabati. Mtu anaweza vunja, anaingia kila mahali, anaingia mpaka kwa ofisi ya mwalimu, wanaharibu kila kitu na hatujui walikuwa na nia gani. Sababu ukiangalia mahali vitabu zimerushwa chini, huwezi jua huyu mtu alikuwa anataka siri ya shule, labda kuna ile document pia alikuwa anatafuta, kando na kuiba mali ya shule ambayo tunakisia ni kama ya zaidi ya 100,000. Na tuko na shirika letu la maaskari kwa hii area. Na pia nataka kumuomba mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Ikana, tafadhali kumbuka shule yetu ya Luanda. Wakati unapeana scorecards kwa shule zingine mahali umewafikishia in terms of infrastructure, kumbuka Luanda iko wapi, sababu Luanda ndio shule ambayo inatakana ipewe kipaumbele. Wakati wa mvua wanafunzi wanahangaika sana, wakati wa jua wanafunzi wanahangaika sana. Na mimi niko na wasiwasi, huenda mwakani wazazi wanaweza amua kutoa wanafunzi wao kutoka kwa hii shule wapeleke kwa mashule jirani, kama hali itaendelea kuwa vile iko. Naomba Mheshimiwa Ikana, tafadhali tumalizie zile classes ambazo zimestall. Wanafunzi wakikuja, wakifungua mwaka Januari, wasomee kwa hizo classes, sababu hata ni hatari sana kwa mabati zinakatwa wanafunzi kila mara, wanafunzi wanaenda nyumbani wamekatwa kila mara, wazazi wanahangaika kuwafulia wanafunzi uniforms kila mara, sababu mahali wanakaa si mahali pa binadamu kukaa. Vile nimesema ni kama zizi la ng'ombe, na shule yenyewe ni kama hata hakuna mtu anafanya follow up ya kujua kwa nini haipati capitation. Licha ya kwamba mwalimu anang'ang'ana, amesaini watoto kwa NEMIS, lakini hakuna kiongozi yote anafuatilia ajue ni kwa nini hii shule haipati capitation.
Asante. I'm Dennis Amwai Shibonje, the Headteacher at Luanda Farm Primary School. Yeah, it was during raining yesterday. We found somebody had broken into our administration room. They had stolen some maize, two bags of maize, one bag of beans, 25 kg of rice, and 25 kg of sugar, and some learning material, textbooks and exercise books were also missing. And we are yet to discover what else is missing. But we can see our files and our documents are thrown anyhowly in the office. And this is due to a temporary structure that we are using as an administration block. Everybody can get access because it's just made of iron sheet. So the thief took advantage of iron sheet and broke in and stole what I've just stated. We are very sorry, and we are humbly asking Mheshimiwa had started some good work for us. At least they finish one classroom that we can use as a administration block to make sure the school property is safe and the foodstuff is also safe, because our office works also as a school store. That is why we are facing all this problem. So please, we are wishing all to work well because we have informed the relevant authority. Police have been here, they have ascertained what has happened, and we are pleading for justice. This school is a mighty school. As you look at it, It has 12 classrooms that are very tiny, and we are having for around 480 learners. And this school has a tail, it doesn't have a head, because as you come up, we have fewer learners. For instance, in grade 6, we've had around 50 learners who are graduating to junior school, and in grade 1, we are having around 80 learners, and in ECD, we are having 150 learners. And it's very hot. When it's raining, learners get a problem. They feel a lot of cold, and during daytime, the building is very hot, extremely hot. You can't bear with it. And as you look at the building, the posts that are used are now hanging. They have been eaten by termites and water. So even if a strong wind comes, it can blow away the whole structure. So we are just asking humbly the contractor to hasten his work so that we avoid calamities like the one that has just happened, which is giving us a headache. And with me here, I have PTA chair, I have my deputy, and I have a security man. And it's unfortunate that this incident happened when the security man had just left, and he usually worked during night. And day, we don't have a security due to limited resources. As you know, we are yet to be funded by the government. Yeah, we are thanking the Honorable MP for giving us a structure of 8 classrooms, but it has taken too long for it to be accomplished. And we are wondering when it will it be accomplished. But Mheshimiwa is doing a good work. We're wondering if the contractor is the problem, because other schools have been roofed, but ours is still stalled. And if ours could have been roofed, we could have even shifted our material that are remaining to one of the classes for safety. But now we are wondering, can we keep our foodstuff in the village and carry the whole school material to the village? Because the security is wanting. Security is really wanting. But we are hoping Mheshimiwa, we shall talk to Mheshimiwa and see if he can talk to the contractor to finish the building in time, because it's overdue. It was supposed to be completed some months ago, because it was a 54-week structure. It was to be accomplished in 54 weeks' time, but it has passed. If the school is congested, it's because of the quality of education that is being offered. We also have lunch program for all learners, right away from ECD to grade 8. All of them are eating here. And we put structures in place to ensure that our learners are getting quality education. And the community is really impressed. Learners are even coming here on motorbikes. Others are brought by vehicles. So we are happy. We know the school has a future. We are worried. We are worried of the security. Our documents are not safe as per the incident that has taken place today. We are worried because if I would like it to be safe, I need to put everything in a sack, carry it to my place. Then also during opening, I come with it again, which is hectic. You know, school property should not be carried to somebody's home. It's a school property that should remain in school. So our material are at risk to the structure that we are using.
My name is Boniface Makalasia. I'm the PTA chair of this school. It's Luanda Farm Primary School. Today in the morning, I was called by the headteacher, and I came to realize that the school had been broken into. That is the office, and all the books or all the documents of the school are scattered everywhere. And some stolen. We realized that the school maize and beans for the kids have been stolen. So we do not know why those people came to vandalize the school, or maybe what their intention was. Maybe they are looking for some vital documents from the school, we don't know, apart from stealing the beans and maize. But I'm calling on our Mheshimiwa, Mr. Fred Ikana, kindly, Mheshimiwa, our stalled classes, we do not know why. Maybe it's the handlers of Mheshimiwa who are not advising him well, because these are schools that should be given the first priority in terms of infrastructure. These are schools that sits along main road, our main road from Kakamega to Shinyalu. But the classes are in pathetic condition. Pathetic condition. It's not good. It's not good at all.
And as a parent in this school, I'm not happy with the way the project is ongoing. It has stalled for very many months and nobody's taking any action. So, Mr. Ikana, our area MP, kindly fast track on the project. Our people should not be learning in such iron sheets nini classes. When it is raining, it's pathetic. When we have the hot sun, it's pathetic. It's not good. It's not good at all. And we are also calling on him, maybe because of the porous fence we have in the school. That's why now the vandals are getting into the school to vandalize our structures. So kindly, Mheshimiwa, do something before it's too late. Of course, as a PA chair of the school, I'll call upon our parents maybe to come in numbers, look at the things, ascertain, look at the things, how the school is, and maybe before we decide on removing our pupils from this school, then we should take some action against our area MP, because this our school, we love it, and we don't want things to go the way they are going. It's a sorry state.